Yes, umechagua kipindi bora kabisa, safi na kupa heko, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho kinakupa elimu, hamasa, lakini pia kinakuonyesha vipaji vya wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Hii ni Skonga, kipindi ambacho kinaangalia maisha ya wanafunzi wapo shuleni, maisha ya kielimu, lakini pia na vitu kadha wa kadha kama vile vipaji ambavyo mimi nimekuambia. Sasa siku ya leo tuko Helasita Sekondari. Hela Sita wametuandalia mambo mengi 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 sana ndani ya Soma Kitabu Ongeza Nia na Ghadhabu ya Akili katika maisha yako. Hiyo ndio school motto yetu. Karibu. Mimi naitwa Kevo, kaka mkuu, nikukaribisha ustay hapo hapo ili uweze kujifunza, kuhabarika, kuhamasika, lakini pia uweze kuburudika pamoja na wanafunzi kutoka Helasita Sekondari. Karibu. Time ya Q&A, au sio bwana? Question and answers, maswali na majibu. Huu ndo ule muda ambao sisi tunakwenda kujifunza, au sio bwana? Sasa kijiti hiki hapa cha leo namwachia Ali. Ali yeye ndio atakwenda kuwauliza wanaskonga wenzake wa Helasita maswali. Je, watasisimka au watakuna kidevu? Ali, chukua pasi hiyo hapo, au sio bwana? Alafu tujifunze kwa pamoja ndani ya Q&A.
Hii ni Q&A ya Skonga. Kwa majina naitwa Ali Muhammad Sawaka, natoka shule ya sekondari ya Helasita, na kwa sasa nitakwenda kuwafuata wanafunzi wenzangu kwa ajili ya kuuliza maswali tofauti tofauti. Karibuni sana. Mambo vipi kaka? Kama kawaida. Karibuni sana. Come close. Je, pina inapatikana katika sehemu gani ya mwili wa binadamu?
Pina inapatikana katika sikio.
Mambo vipi kaka? Naomba unitajie nchi ya kwanza kuandaa kombe la dunia Afrika.
Hamna.
Nchi ya kwanza kuandaa kombe la dunia Afrika ni Afrika Kusini.
Mambo vipi kaka? Kama kawaida. Nina swali juu yako. Naomba unitajie boiling point ya maji. Joto kuu la maji ni lipi?
Degree 100. 100.
Amepata. Kaka, mambo vipi? Kama kawaida. Naomba unitajie degree za maji. Yani nataka unitajie boiling point kuu ya maji ni ipi?
100 degrees centigrade.
100 Amepata.
Degrees centigrade.
Tetemeka. Mambo vipi kaka? Kama kawaida. Naomba unitajie ni idadi ya wachezaji wangapi wanakamilisha timu ya basketball.
Wachezaji watano.
Amepata. Tetemeka. Naomba nitajie kirefu cha neno DNA.
DNA. DNA is deoxygenated nitrogen oxide.
Kuna kidevu. Naomba nitajie kirefu cha neno DNA.
Deoxyribose nucleic acid.
Amepata. Tetemeka. Naomba nitajie difference kati ya neno bookkeeping na beekeeping.
Bookkeeping ni somo na beekeeping ni kufuga nyuki.
At least. Tetemeka. Nakubali. Kaka, inakuwaje? Kama kawaida. Naomba nitajie difference kati ya bookkeeping na beekeeping.
Bookkeeping ni somo ambalo tunasoma darasani, alafu beekeeping ni kitendo ambacho kinahusika na uwekaji wa nyuki.
Amepata. Tetemeka kaka. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Kama kawaida.
Naomba unitajie makao makuu ya United Nations ni wapi?
Marekani.
Marekani. Una kidevu. Inakuwaje mkubwa? Popo. Kama kawaida. Naomba unitajie makao makuu ya United Nations ni wapi?
United Nations.
Yeah.
New York.
New York. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya maswali na majibu kutoka Helasita Secondary School. Asanteni sana na karibuni wote.
Baada ya Q&A naamini kwanza umejifunza, si ndio? Kama ambavyo mimi nimeweza kujifunza. Ali, big up sana. Sasa hii ni time ya Kimbweta. Kwenye Kimbweta namwachia tena Ali, watazungumza pamoja na wanafunzi wa Helasita. Ni zipi athari za utandawazi Tanzania? Unazijua? Mimi pamoja nawe tunazijua, kama tunazifahamu. Wao Helasita wanatuambia nini? So mka hapo hapo ndani ya Kimbweta uweze kujifunza pamoja na wanaskonga wa Helasita. Nini au ni zipi athari za utandawazi Tanzania?
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Ali Muhammad Sawaka kutoka shule ya sekondari Helasita. Nipo katika Kimbweta na wanafunzi wenzangu tukienda kuelezea juu ya athari za utandawazi nchini Tanzania. Kwa kuanza na spika wa kwanza, kwa majina anaitwa Emmanuel Bernard Majura, atakwenda kuelezea athari za utandawazi nchini Tanzania. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Bernard Majura, nipo kidato cha 4 kutoka Helasita Secondary School. Awali ya yote, utandawazi kwanza kabisa ni ongezeko la mwingiliano baina ya tamaduni, siasa pamoja na biashara duniani kote. Utandawazi huu una athari kubwa sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Ningependa kuongelea masuala mawili ambayo ni athari za utandawazi. La kwanza kabisa ni katika elimu. Utandawazi umeathiri zaidi katika sekta ya elimu hapa Tanzania, ambapo lugha ya Kiswahili haithaminiwi kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa mfano, kwa sasa hivi mtu akiongea Kiswahili anaonekana ya kwamba hana elimu, ni mshamba. Hivyo basi anahitajika kuongea lugha ya Kiingereza ili aweze kuheshimiwa. Hii ni kutokana na mwingiliano wa watu kutoka nchi za Ulaya, ambapo ndo wamesababisha kwamba lugha ya Kiswahili ionekane ni lugha ya kishamba na lugha ya Kiingereza kuweza kuthaminiwa zaidi. Pia ningependa kuongelea katika swala la utamaduni. Mwingiliano huu wa watu duniani, tunaona kwamba hapa Tanzania watu wamekuwa wakiangalia watu wa mataifa mbalimbali namna wanavyovaa. Kwa sasa hivi watu wengi sana Tanzania, hasa vijana, wamekuwa wakifuata style za kuvaa za watu wa nchi za magharibi. Kwa mfano, wadada wengi wanavaa vimini, nguo za nusu uchi. Pia vijana wa kiume wanakuwa wakivaa katakei pamoja na nguo nyingine ambazo hazireflect utamaduni wa Kitanzania. Hivyo tunaona kwamba huu mwingiliano baina ya utamaduni mbalimbali duniani umeathiri utamaduni wetu wa hapa Tanzania.
Asante sana mzungumzaji Emmanuel Bernard Majura. Kwa sasa namkaribisha Nimrod Onesmo Ngusa aweze kuelezea juu ya athari za utandawazi nchini Tanzania. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Nimrod Onesmo Ngusa kutoka Helasita Secondary School. Binafsi ningependa kuzungumzia athari za utandawazi kwenye swala la biashara au katika sekta ya biashara Tanzania. Utandawazi umeathiri sana masuala ya biashara Tanzania. Unaona pale ambapo watu wengi, wafanyabiashara wengi wanapotoa bidhaa au wanapotengeneza bidhaa, unaona ubora wake upo chini sana ukikompea na bidhaa kutoka nchi za nje. Hiyo inafanya wafanyabiashara wa Tanzania kuonekana kuwa wapo chini kiuchumi na hata pia kwenye masuala ya kipato pia kinakuwa kidogo kukompea na mataifa hayo. Kwa hiyo inafanya nchi yetu isiendelee kibiashara. Wafanyabiashara wanakuwa chini sana, biashara zao bidhaa zinakuwa zisizo na ubora Ukiangalia na bidhaa kutoka nchi za nje.
Shukran sana. Nimrod Onesmo ameelezea juu ya masuala ya biashara kuwa kwamba inaleta athari kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sasa namkaribisha Rupia Junior aweze kuelezea juu ya athari utandawazi Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Sawaka. Kwa jina naitwa Rupia Salim Rupia, niko form 4 shule ya Helasita Sekondari. Ningependa kuongezea kidogo sana katika alichokuongelea rafiki yangu hapa Nimrod Ngusa kwenye swala la biashara huru. Biashara huru hii, utandawazi, kitu kimoja kuhusu utandawazi. Utandawazi umepelekea kwa watu dunia nzima, sawa? Dunia nzima kunakuwa na utembezi baina ya watu kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa mfano nchi na nchi au mikoa na mikoa. Sasa tunaposema kunakuwa na utembezi mbalimbali, ina maana kwamba kwenye swala la biashara kwa mfano, kunakuwa na biashara huru. Sasa biashara huru hiyo inapelekea watu au inapelekea katika bidhaa mbovu kama pombe hizi na madawa kulevya yanakuwa na utembezi mkubwa sana baina ya nchi na nchi dunia nzima. Kwa mfano, kwa sasa hivi mwaka 2022 tunaweza tukapata katika mkoa wa Dar es Salaam kunakuwa na kesi nyingi sana za madawa kulevya au pombe au madudu yani mengine mengine ambayo yana athari kubwa katika miili yetu ya kibinadamu. Yote haya yanatokea katika hivyo ushawishi wa kiutandawazi, kwamba kunakuwa na utembezi wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti.
Bila kupoteza muda nimkaribisha Hans Michael aweze kuelezea the very same topic. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Hans Michael, natoka kidato cha 4B, nasoma shule ya sekondari Helasita. Mimi naelezea juu ya athari za utandawazi katika masuala ya ukosefu wa kazi na ajira hapa nchini Tanzania. Juu ya development za teknolojia na vifaa mbalimbali ambavyo viko katika viwanda na katika makazi ya watu au kampuni, zinafanya Watanzania wakose ajira kwa sababu kuna introduction ya teknolojia ambazo zimetengeneza mashine, kompyuta ambavyo vinafanya hizo kazi za binadamu kwa usawa na ufasaha zaidi kuliko hata binadamu mwenyewe. Kwa hiyo binadamu na watu hukosa kazi kwa sababu teknolojia imekuzwa na kuongeza mashine katika viwanda, makampuni na ofisi mbalimbali. Na pia naongelea juu ya uongezefu au kusababishwa kwa magonjwa kama corona au ukimwi kwa sababu ya uingiliano ya watu kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine, mataifa mbalimbali. Hivyo watu kutoka maeneo yao kuja hapa Tanzania huja na magonjwa kama jinsi corona ilivyotapakaa dunia nzima, na pia husababisha ukimwi kwa sababu watu hujenga mahusiano. Asanteni.
Athari mojawapo ya utandawazi ni ongezeko la ugaidi. Kwa mfano, hapa nchini Tanzania, kutokana na mwingiliano wa watu wa mataifa mbalimbali, tunaona kwamba kuna kipindi Osama aliweza kufanya ugaidi katika ubalozi wa Tanzania. Tunaona kwamba hii inatokana na mwingiliano wa watu. Pia hata katika nchi za wenzetu huko tunaona kwamba kumekuwa na migongano mbalimbali ya kisiasa, lakini migongano hiyo inapelekea pia hali mbaya ya maisha katika nchi yetu hii ya Tanzania, ambapo kutokana na hali hiyo ngumu ya maisha watu wamekuwa wakijiingiza katika mambo mbalimbali ya kigaidi. Kwa mfano majambazi. Tunaona kwamba kuna mwaka fulani Kibiti huko kulikuwa na majambazi ambao walikuwa wakivamia raia pamoja na kuua polisi. Haya yote yanatokana na utandawazi. Tunaona kwamba vile vifaa kama vile bunduki, sijui mabomu nini, vyote vililetwa kutoka nchi za nje kutokana na mwingiliano ambao upo kati ya Tanzania pamoja na mataifa ya nje. Unaona? Kwa hiyo jambo hilo hapo lilipelekea ongezeko la ugaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Pia kuna ugaidi wa kimitandao. Unakuta kwa mfano labda msanii ameanzisha akaunti yake labda ya Instagram, mtu anaamua tu yani anaichukua, yani anaichukua anaiblock ili yule mtu asiendelee kufaidika na hiyo akaunti yake. Huo pia ni ugaidi wa kimitandao ambao umetokana na hiyo globalization.
Ningeenda kuongelea katika swala zima la tabia za watu. Unakuta watu wengi ukiangalia katika maisha ya sasa wanakopi sana tabia za watu wa nje. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ameanzisha akaunti yake ya Instagram, pia unamkuta mtu huyo anakopi vile vitu mtu anavyovifanya au vitu anavyovituma. Sasa hii inapelekea mtu kuwa na tabia, kujijengea tabia fulani. Kwa mfano, tabia anaweza akawa na tabia ya wizi, anatamani kitu fulani akipate, lakini ukiangalia katika maisha yake ya kawaida hawezi kukipata hicho kitu. Kwa hiyo inamfanya yule mtu anakuwa na tamaa ya vitu fulani, ambapo inapelekea sasa kuwa na tabia nyingine mbalimbali, na ambapo inakuwa mtu unampelekea anakuwa jambazi au tabia nyingine tu ambazo zina madhara makubwa katika maisha yake. Unaona? Pia ukiangalia pia katika hiyo, unaangalia watu wengi wa sasa wanaiga sana maisha ya watu wa nje katika mavazi, katika kunyoa. Unaona watu wengi wanakopi wasanii wengi vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo hii inasababishwa na utandawazi na ambapo inaushusha sana uchumi wetu wa Tanzania. Asante.
Kwa sababu ya utandawazi, viwanda vingi vinajaribu kushindana na nchi za nje kwa sababu wao wanaona wako chini kiuchumi. Kwa hiyo viwanda hutengeneza bidhaa mbovu na kuziuza katika hapa nchini Tanzania na pia mataifa ya nje ili kushindana katika world economy. Wao wanatengeneza bidhaa na kuja kuziuza katika hapa nchi za kwetu hizi kama Tanzania. Unakuta bidhaa imekuwa imported from China inakuja kuuzwa Tanzania, alafu vitu vingi vinakuja hapa ni vibovu kwa sababu sisi wanatumia tu kwamba kiuzwe wapate faida wapate hela, wakati bidhaa yenyewe sio halali na pia ni mbovu na feki.
Arguably, tunajua ya kwamba Tanzania imeathiriwa sana juu ya swala la utandawazi. Na kwa nchi zinazoendelea ni moja kati ya vitu ambavyo Tanzania imepata kama nchi ambayo inaendelea ni juu ya swala la ukosefu wa ajira, pia mmomonyoko wa maadili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi wa Helasita, hayo ndio maoni yetu na tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Asanteni.
Kwa jina naitwa Elias Fedi Kikoti, mafunzo ya kidato cha 4 A. Mtu wangu wa leo ni mchezaji wa mpira anaitwa Cristiano Ronaldo. Alizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa pili 1985 huko mjini Funchal katika visiwa vya Madeira. Ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto watatu. Familia yao ilikuwa haina uwezo wa kimaisha ambapo walikuwa ni maskini. Lakini Ronaldo alipenda kucheza mpira tangia udogo wake. Lakini alipofika umri wa miaka 12 aliweza kuachana na wazazi wake na kaenda kujiunga katika timu inaitwa Sporting Lisbon. Huko aliweza kuonyesha uwezo wake wa kucheza mpira ambapo baadaye aliweza kuchukuliwa na timu inaitwa Manchester United. Ronaldo aliendelea kuonyesha uwezo wake katika kucheza mpira, katika uchezaji mpira aliweza kuchukua tuzo ya Ballon d'Or pale Manchester United. Lakini kadri alivyoendelea uchezaji wake mpira akawa anatajika na timu ya Real Madrid ambapo aliweza kuchukuliwa kwa paundi 80 milioni katika timu ya Real Madrid. Katika uchezaji wake mpira huko aliweza kuchukua Ballon d'Or 4 na kuendelea kuonyesha uwezo wake. Ronaldo aliweza kuchezea baada ya kutoka Real Madrid akaenda kuchezea Juventus. Alipotoka huko akaenda kuchezea Man United na mpaka sasa ni mchezaji wa Man United. Ronaldo mchezaji ambaye katika uwezo wake, mchezaji ambaye anafanya sana mazoezi na mtu ambaye anajituma sana. Ndio maana pekee kwanza mpaka leo nimpende kwa sababu kutokana na juhudi zake anazojituma. Asanteni sana, ndio mtu wangu wa leo ambaye ni Cristiano Ronaldo.
Yes, shukrani nyingi sana ziende kwako and big congratulations kwa Helasita kwa sababu siku ya leo ametuandalia mambo mengi mazuri sana ambao mimi nimeweza kufurahi, au sio bwana? Lakini pia nimeweza kujifunza kuhamasika kama vile ambavyo wewe pia ninaamini umeweza kujifunza kuhamasika na vipaji ambavyo umeviona pia ndani ya shule. So next week ni shule nyingine tena, sijui ni wapi, wewe unatakiwa ukae hapo hapo, au sio bwana, katika EATV ili uweze kujua next week tunakwenda shule gani. Leo ilikuwa Helasita, au sio bwana? So mimi pamoja na wewe, au sio bwana, tuendelee kuikodolea macho EATV, tinga kali namba 1 kwa vijana next week, ili tuweze kujua kama tutajifunza, tutahamasika na tutaangalia vipaji tena vingine hapa hapa. Mpaka wiki ijayo, mimi naitwa Kevo, nipate kupitia Instagram account yangu @kevokevo. Bye bye.